Mimi ni Halid Gangana niko na Shoni Wize, Shoni Khalifa Unyayo wa Kambale.
Yeah.
Leo bwana ni baraka kubwa bwana kwenye Nipe Tano.
Kabisa kabisa.
Amekuja hapa Miss T yule yule Tayana ambaye mlikuwa mnamsikia zamani kwenye radio pale fulani fulani.
Alikuwa anafanya shughuli kama hizi tunazozifanya sisi.
Yes, sema yeye alikuwa mkali sana.
Alikuwa anaua sana eh.
Leo alikuwa yani yeye alikuwa ni mkali sana. Miss T karibu sana.
Asante sana Halid. Nadhani mara ya mwisho nimetembelea jengo hili, studio ilikuwa upande mwingine, ilikuwa ikiitwa TBC FM.
Ilikuwa kule.
Sasa hivi naona upya upyani.
Yes,
Dunia mpya hii sasa hivi ni Bongo FM.
Karibu sana. Tumehamia Ushuani wanasema.
Kabisa kabisa. I say, safi sana, safi sana.
Sawa sawa. Miss T amekuja na kijana anaitwa Shubi.
Yeah.
Inakuwaje Shubi?
Safi bro, ni aje?
Niko vizuri. Mwanzo nilikutania nikakwambia mwanangu, kwa hiyo ukifa wewe peponi, ukasema ndio.
Kabisa, uhakika bwana.
Wala Shubi anafanya kazi kubwa sana. Ni ya kujitolea lakini ni kazi kubwa sana. Tena kwa mtoto wa kiume. Leo atatupa mastori mengi sana. Ni kazi ambazo zimezoeleka kufanyikana labda na watoto wa kike sana sana. Unajua kusaidia malezi mtoto. Mara nyingi tumelelewa na dada zetu hivi na nini, mlele mdogo wako huyo na nini. Sasa Shubi ameamua amededicate life lake huko. Kwa hiyo tutazungumza hiyo. Sasa Tayana ambaye mnamuona hapo ama mnamfahamu kama mdau mkubwa wa mambo haya ya utangazaji na aliwahi kuwa mtangazaji, licha ya burudani ambazo alikuwa anatupa tukienjoy, kumbe nyuma ya pazia Tayana alikuwa na changamoto kubwa sana. Yes, yeye anarudi nyumbani analia, anapambana na hali yake. Kesho kazini unamsikia anafurahi na nini, wasanii wanaenjoy, ngoma kali zinapigwa na nini na nini, kumbe Tayana bana alikuwa na changamoto na bado anayo. Anaye mtoto ambaye ana changamoto ya mtindio wa ubongo. Ametimiza miaka mingapi sasa hivi dogo?
Kijana ikifika Disemba mwaka huu atakuwa anatimiza miaka 16.
16.
16. So safari yetu kwa takriban miaka 15 ilikuwa ni dunia mpya kwetu. 100%. Unajua ilikuja ghafla. Kwa hiyo ni dunia ambayo si kila mtu anaifahamu. Manake hata wewe nikikwambia mtindio wa ubongo hapo, labda uingie Google usearch, ujiulize mawili matatu ni kitu gani.
Yeah.
Sasa imagine kama mzazi ambaye hujawahi ingia katika dunia hiyo, alafu ghafla dunia yako ikabadilika, ukaanza safari ambayo hujui hatma yake, hujui kwa nini, maswali yanakuwa mengi, unaanzia wapi, unaenda wapi. Yani ilitufanya mpaka tuondoke kabisa katika taswira za media na kuonekana, kwa sababu nilikuwa naanza kujifunza maisha mapya kabisa.
Hapia. Sawa. Umesema hapo kwamba ilikuja ghafla. Una maana gani? Alizaliwa mzima akaja kupata baada ya mwaka mmoja kuzaliwa ama alizaliwa hivyo hivyo?
So kijana wangu yeye alizaliwa mzima na alikuwa kama mtoto anavyostahiki kukua mpaka alipotimiza mwaka mmoja na miezi 3. Hapo ndio ghafla alipigwa na degedege. Baada ya degedege alipata severe pneumonia iliyompelekea kwenda kulazwa ICU kwa muda kadhaa. Takribani mwezi na tulikaa hospitali. Hiyo ni including ICU na wodini mpaka alipokaa sawa, lakini by the time tunatoka hospitali alikuwa na upofu wa muda, alikuwa moyo umejaa maji, kwa hiyo tulikuwa tunatibia moyo, mbavu zilikuwa zimejaa maji, kwa hiyo tulikuwa tunatibia kukausha hilo, and ikagundulika bahati mbaya hali yake sasa itakuwa ni tegemezi maisha yake yote, kwamba kuna hitilafu ilitokea sasa pale kwenye ubongo. Sawa, alizaliwa sawa na alikuwa vizuri, lakini mtindio wa ubongo si kila mtoto ni hapo hapo dalili zake zinaonekana. Kwa hiyo ile degedege ndio ilisukumia sasa maradhi kutoka wazi kabisa.
Ni kati ya sababu mojawapo iliyokufanya uache mambo ya media ili ubaki na mtoto.
Exactly. Unajua ukianza safari mpya, kwa sababu wewe mwenyewe unakuwa huna uelewa, lazima ujifunze kila kitu ambacho unaweza. Sisi tumetoka hospitali, mtoto hata immune system yake ilikuwa bado iko chini sana. Yaani Nadhani baada ya kutoka kulazwa ilikuwa ikipita wiki haujaenda hospitali unashukuru Mungu. Kwa hiyo alikuwa very unstable kiafya. Kwa hiyo chafya mbili mko emergency. Sijui kitu kidogo tu mko emergency. Amepaliwa ghafla emergency. Kwa hiyo unajigawa vipi kama mzazi? Priority zako inabidi zibadilike. Kwa hiyo na baada ya hapo alipo kidogo alipokuwa stable baada ya kama mwaka hivi, nikaona hawa wananiambia mimi nikiangalia karatasi za hospitali wanasema dogo ilikuwa ni pneumonia sijui degedege. Wananiambiaje hii cerebral palsy ndio kitu gani? Kwa hiyo tukapitisha bakuli bakuli, familia, marafiki wa karibu. Nikasema ngoja niende India. India nikapate kabisa hii ni kitu gani. Hapo sasa ndo nilipokuja kufahamu ulemavu huo. Nikafanya training kadhaa huko India. Mtoto alifanyiwa tena upya vipimo vyote kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Madaktari kule ikabidi ndo wanikalishe sasa kunielimisha kidogo kidogo ili na mimi nipate taswira sasa jukumu langu linaenda kwa ukubwa gani sasa from step hiyo kuendelea mbele. Ndio niliporudi angalau tayari training umeshazifanya za hapa na pale, basic za mazoezi na nini. Ndio safari ilianzia hapo, na mwisho wa siku ndo unakubali kwamba mwanzo unasema he nini tena, lakini baadaye inabidi ukubali kwamba hali ya mwanangu itakuwa hivi maisha yake yote.
Sawa. Sawa. Na Shoni, msaidie kushusha mic kidogo. Shubi, tutakuja kwako. Yaani wewe tuna jambo letu na wewe kuzungumza. Ngoja kwanza tumalizane na mama kwanza hapa kwa kiasi kikubwa, lakini tutakuja pia kwako hiyo. Ile unapata taarifa mara kwanza kwa sababu mtoto alizaliwa tu kama watoto wengine.
Ndiyo.
Unakuja unapata hiyo taarifa hiyo. Ulipokea vipi? Maana Waswahili tuna mambo mengi bwana. Sasa inakuwaje tena hivi?
Huwezi ukakubaliana na hiyo hali hata siku moja. Yaani kwa sababu ndo hiyo narudi kusema ni dunia ambayo huijui kabisa. And unaambiwa mtoto wako atakuja kuwa tegemezi kwa kila kitu kwake. Mwanzo huwezi ukakubaliana nayo. Kwa hiyo unaenda wewe unaanza kujilaumu. Labda nisingekuwa busy na kazi ningebaki nyumbani, labda isingetokea. Au siku ambayo alizidiwa, mimi nilikuwa natoka kurekodi kipindi cha TV, nafika nyumbani ndo nakuta mtoto hali yake amezidiwa, ndo kukimbizana kwenda hospitali, emergency kuingia ICU. Jamii na yenyewe iliyokuzunguka kwa sababu hawaelewi, kesho kesho kutwa ni watasema au atakuwa amerogwa. Ushirikina lazima utahusishwa hapo. Nadhani uende nenda kwa waganga, nenda kaombewe.
Waswahili tena
Mnapiga hizo safari zote kwa sababu na we huna majibu.
Kwa ulifuata kila ushauri ulioambiwa?
Kaka, unafata kila kitu kwa sababu na mimi mwanzoni nilikuwa sina uelewa. Hii ni kitu gani? Kwa hiyo ndo nasema baada ya mwaka, baada ya kwenda India, hapo ndo nilipopewa elimu fika kuhusiana na ulemavu huo.
kitu kipya kwenye maisha yako.
Hapo ndo nilikubali, lakini mwanzo ilikuwa ngumu. Akija sijui shangazi anakuambia bwana, ehe, nimekuchumia dawa hii hapa umkande nayo, baada ya muda atarudi sawa. Ukigeuka jirani atakwambia bwana, kuna ustazi huyu hapa, nenda kampige kisomo, yani hii si kawaida hii. Haiwezekani, yani mtoto alikuwa ameshika kutembea ghafla awe hivi, kuna mkono wa mtu. Ukigeuka huku anakwambia mpeleke basi pale kanisa letu lile la pale kawe pale pale, ukipigwa yale maji yale mambo yatarudi sawa.
Kapiga maombi.
Yani unapita kote kwa sababu na wewe uko desperate, uelewi. Na ndio maana nasema miaka ya mbeleni ilinichukua muda kidogo mpaka nikasema nianze sasa na mimi kuelimisha jamii. Nianze na mimi kuelimisha wazazi wenzangu, kwa sababu mimi wangu ana miaka 16. Imagine yule anaanza safari yake leo.
Kuna kipindi haukuwa sawa kwa kifupi.
Mara kibao. Nilipigwa na msongo wa mawazo Khalid. Nilifika stage hata ya kutaka kujitoa maisha yangu, uhai wangu kabisa.
Kwa ulitaka kujiua.
Kwa sababu ukiangalia umeyavuka hayo, umekubali, unakuta sasa hali yako ya kiuchumi labda imekupeleka katika mazingira ambayo unasema natoboa vipi hapa? Ukiangalia mahitaji ya familia au kuendesha familia, alafu hauna mbele hauna nyuma. Maanake Niliacha kufanya kazi, ilibidi nibaki nyumbani kulea mtoto kwa muda mrefu, na nilikuwa nikifanya kazi ni project ndogo ndogo ambazo hazinilazimu kukaa ofisini asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo project zile zikikauka, hauna kipato, maisha yanaendelea, watoto wanakuwa, mahitaji yanaongezeka kadri yanavyozidi kukua, gharama inazidi kuongezeka. Hakuna hata siku moja maisha gharama ikashuka, maisha yanaendelea kupanda gharama. Kwa hiyo nilijikuta nimekaa kwenye engo, huku kodi imeisha, sijui huku hiki kimeisha, benki hamna hela, hauna mbele, hauna nyuma, huoni hata mwanga. Unafika stage msongo wa mawazo, unatoboa vipi, unaanzia wapi? Maana sawa, utaomba kwa ndugu, jamaa, marafiki, kesho kesho kutwa unaitwa ombaomba. Sasa kuepuka hilo, tushaitwa majina mengi sana. And kuepuka hilo unasema bora nikae navyo mimi mwenyewe binafsi. Sasa hiyo ni mbaya. Kwa sababu then una shut milango yako, mtu yoyote asijue undani wako. Kwamba unasema sawa, mimi nilikuwa public figure, wananijua huko kama Tayana mtangazaji, lakini haya nayoyapitia mimi binafsi sio kila mtu anayejua.
Sure.
Mbona ilikuwa kimya? Ilisubiri mpaka baada ya miaka kama 10 hivi na kitu ndo tujue hayo ambayo yanakusibu wewe.
Ni ngumu sana, unajua kwa mzazi kuelezea safari yake. Safari zetu, safari yangu mimi ilivyoanza ilikuwa na sintofahamu nyingi sana. Kulikuwa na machungu na changamoto nyingi sana tulizopitia. Mimi kuna kipindi nilikuwa alcoholic, kwa sababu nilikuwa sikubaliani na uhalisia.
Yaani ulikuwa unakunywa sana pombe.
Ukimwangalia mtoto unasema bwana, hebu leta hiyo, bora nizime leo, asubuhi
Pige kitu.
Shtuke na akili mpya.
nikiamka tutaendelea kusonga. Umeelewa? Ni tuseme hata wanaokuwa na diagnosis za HIV AIDS, mwanzo unajua ni ngumu sana kukubali kwamba umepata maradhi haya. Sasa na sisi ambao hatukuwahi jua hiyo dunia tunapitia mengi, kwa sababu ni dunia mpya kiujumla, yani huelewi unaanzia wapi. Ukiambiwa huyu ndo atakuwa tegemezi maisha yake yote, unaanza kujiuliza hivi nikadondoka kesho nani atamwangalia? Kwa hiyo yani ni vitu vingi, msongo wa mawazo unaanza mapema, lakini stage zinaendelea kwa sababu hupati tiba.
Okay.
Unajipa moyo tu, tumeshapita, tutaenda tutaenda tutaenda, lakini siku vikilipuka vyote ndio unafika kwenye maamuzi, stage ambayo bila kuokolewa na binti yangu mimi, mngekuwa mmeshanisahau
Stage ya kutaka kujiua, okay.
Yaani
labda sasa hivi.
Sawa.
ukisema kuokolewa na binti yako, ina maana kuna kipindi pengine labda ulikuwa ushashika sumu ama ulishajidunga kitu.
Alishaweka madawa hapo, nilikuwa na chombo changu hapo, nashusha taratibu, nasema kijana nimepeleka kwa bibi yake, nikasema bibi mwache amwangalie. Binti alikuwa kwa baba yake anamaliza form 4 huko. Yeye siku hiyo sijui nini aliamua tu kupita kunisalimia, ndo akanikuta kwenye hali hiyo.
Sawa, kwa faida ya msikilizaji anayetusikiliza sasa hivi, aidha kuna mwingine pia yuko huko anapitia changamoto ambazo wewe unapitia, mwingine pia aidha inaweza kuja kutokea hiyo changamoto. Kwa faida yake tueleze, ulijikwamua vipi kutoka kwenye huo msongo wa mawazo mpaka sasa hivi umekubaliana na hiyo hali na unaendelea kumlea mwanao?
Nadhani kitu cha kwanza ni, unajua wakazi wa Dar es Salaam tunakuwa under pressure masaa yote. Kumbuka public figures tunakuwa under pressure zaidi, kwa sababu kuna lifestyle ambayo jamii ina expect uishi nayo. Kwa hiyo mimi changamoto ilikuwa kubwa hapo sasa, how to balance nje na ndani. Lakini kwa mtu wa kawaida, hili jiji lina stress ndugu yangu.
Sije da.
Ukiamka mpaka kwenda kulala wewe ni stress, na bado ukifika nyumbani ukutana na stress za nyumbani vile vile. Nilifanya maamuzi ya kuhama mkoa.
Okay.
Nadhani 2017 ghafla nilitoweka nikahamia zangu Arusha. Nimekaa miaka 6 kule. Ilikuwa ni healing process kwangu pia. Mazingira mengine,
Na Arusha ni home, eh?
nina ndugu na majamaa wa kutosha. Kwa hiyo nilikuwa nimezungukwa na watu wengi zaidi ambao wananijua kiundani, sio wale wa nje ya. And mandhari pia ya ule mkoa, kusema za ukweli, ile green sijui ni coming, ukifika ni sehemu iliyo pametulia zaidi kuliko heka heka za mji.
Arusha ni yani kuko cool.
Kwa hiyo bado siwezi nikasema nimepona moja kwa moja. Huwezi ukapona.
Depression hauponi, na siwezi nikaingia kwenda kunywa yale madawa yale, kwa sababu yale yatakufanya unazoroteka zaidi. Kwa hiyo unajitahidi kuzunguka au kuhakikisha umezungukwa na watu wa karibu yako. Ukiona dalili zinakuja, ongelea unayoyapitia. Mara nyingi ile tunaiweka ndani ndo inakuja kusababisha athari zaidi.
Kulipuka.
Ehe. Au unazungumza na watu.
Sawa sawa.
Kuna mara nyingine ukianza kusikia inataka kuja, nimejifunza siku hizi nitakaa nitaangalia comedy ninazozipenda nicheke, yani nitoke tu kwenye kufanya mazoezi. Ukishaona hali inaenda hivi unasema okay, hebu ngoja nifanye walking angalau wiki 2-3, umenelewa? Hiyo inakusaidia pia kutenga maji wa msongo wa mawazo.
Sawa, Miss T, nataka niulize swali la mwisho kwako kwa sasa ili tuhamie kwa mwamba pale Shubi. Hem tueleze mtoto ana changamoto gani? Sasa hivi yupo kwenye hali gani?
Okay, so kijana changamoto yake ni mtindio wa ubongo, ni ulemavu. Ulemavu huu unamkuta mtoto hasa mama akipata shida wakati wa kujifungua. Kwa hiyo kuna wengine nilifanyiwa emergency C-section, yani upasuaji wa dharura.
Wewe ulipata shida?
Kwa hiyo yes, nilipata complications wakati wa kujifungua kijana wangu. So dalili zake hazikuonekana, ndo nasema mpaka alipo timu mwaka na miezi 3 baada ya degedege, ndio basi hata kile kilicho kinamshikilia pamoja ndio kikaathirika sasa. Na eneo la ubongo lililoathirika la kwake au watoto wengi ni eneo ambalo linakuwa na coordination ya mwili, linakuwa na coordination ya kuongea, umenielewa? Utambuzi anao, wa kwangu anatambua kila kitu, anapenda katuni zake, tunajua starehe zake. Jinsi tulivyozidi kuishi naye ndo anavyozidi kukua uelewa. Anasoma mwanangu elimu jumuishi ambayo inamsaidia pia kujichanganya na watoto wa kawaida ambao hawana maradhi na wenye maradhi, inamsaidia kuzidi kupevuka. Kwa hiyo hiyo ni kati ya positive, yani eneo chanya ambalo haongei, hakai, hatembei, yani anahudumiwa kila kitu.
Haongei lakini. Kwa hiyo ni
Mpaka sasa hivi anavaa Pampers, lakini anaendelea vizuri. So kikubwa mimi naweza nikasema tunajitahidi. Tarehe 6 Oktoba nilifanya event yangu ya 3 ya kusherehekea siku ya mtindio wa ubongo duniani kwa hapa Tanzania. And nilijumuika na wazazi na walezi wenzangu, taasisi mbalimbali zitushika mkono kuadhimisha maadhimisho hayo. And kikubwa kilikuwa ni workshop na seminar, elimu tuliyoitoa kwa wazazi ambao ndo wanaanza safari.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ilikuwa ya tatu. Ya kwanza nilifanya nikiwa Arusha mwaka 2018, nikaja kufanya 2023 mwaka jana na mwaka huu.
Sawa sawa. Mna taasisi mnaanzisha eh?
Taasisi ndo iko kwenye process, lakini mpaka sasa hivi Mtanzania yoyote au yoyote anayesikiliza redio, kama una mtoto mwenye ulemavu huo, basi naomba utembelee kurasa zetu za CP Tanzania, Instagram na Facebook.
Instagram huko.
Pale basi kuna elimu ambazo tunaendelea kutoa kwa jamii kuwafikia walengwa.
Sawa sawa.
And kama una swali lolote, DM ziko wazi, unauliza tunakujibu hapo hapo.
Sawa. Turudi kwa mwamba hapo Shubi. Inakuwaje?
Safi sana bro.
Mwanangu unaona kama brother man fulani na nini? Sasa unajichanganya vipi? Kwa sababu mwamba inabidi uwe naye muda wote yani. Wewe unapataje pisi mjini, unatoka vipi na nini na nini? Ama wewe unaishi tu homu tu ndo mwanangu?
Hapana, ukiamua tu mambo yote yanawezekana. Ndio.
Ratiba yako unaigawaje?
Ratiba yangu kwanza nikiamka asubuhi lazima siku za kwenda shuleni lazima nijiandae. Naamka saa 11 namwamsha bwana mdogo namwandaa vizuri.
Sawa sawa.
Ikifika saa 12 au saa 1 tunaingia shuleni.
Sawa, utamalizia ratiba. Naomba wewe ukae huku afu Shoni ukae pale. Mambo inabidi yaonekane fresh hivi.
Ndio itakuwa fresh.
Tunaye Shubi ambaye anasaidia kumlea Dogo ambaye ni mtoto wa Tayana. Tutafahamu vile vile Tayana na watoto wangapi na nini, japo aligusia binti yake na nini. Tutachomeka na mengineyo kidogo tufahamu mbona anasema mimi mimi, yani baba yuko wapi, inakuwaje na kwa nini. Shubi hapo na kupata fresh hapo, si ndio? Tuko vizuri sasa, tuendelee na ratiba ile.
Ah, Ratiba yangu ndo nilivyosema kwamba nikiamka asubuhi saa 11 namwandaa bwana mdogo, saa 1 tunaingia shuleni. Tukishaingia shuleni pale muda wa kutoka ni saa 9. Saa 9 tunatoka shuleni, tukishafika nyumbani mdogo anapumzika. Unajua shuleni amechoka, ametoka huku mambo mengi sana, lazima apumzike. Kwa hiyo akishapumzika pale by saa 10, saa 11 jioni anaamka, tunaingia kupiga tizi, mazoezi, kunyosha viungo na nini. Akishamaliza hiyo namuingiza sehemu, anapumzika, anaendelea na mambo yake, na mimi naingia
Wewe mambo yako.
mambo yangu kama kupiga
Kama kupiga tizi na nini.
sio mambo yangu hayo, lakini naingia kwenye mambo yangu kupiga tizi, kupasha
Halid, usiniharibie kijana wangu ase. Mbona unataka kumfundisha mambo mengine?
Hapana, hapana.
Labda kucheza PS na nini magames, ndio vitu kama hivyo. Time yako ya wewe pia kurelax, ndio?
kupasha mwili kidogo, si unajua tena yeye ni mzito, lazima at least umuweze.
Kwa hiyo inakulazimu umbebe sasa, kuna mazingira hayo.
Lazima muda wote lazima umbebe, kwa sababu akitaka kuhama kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine lazima umbebe.
Kumuogesha na nini?
Kama hiyo sehemu hairuhusu kuingia wheelchair yake kitimwendo, lazima umbebe. Lazima umbebe, umweke sehemu nyingine inayostahili.
Sawa sawa.
Akitaka kuhama kwenda sehemu nyingine lazima umbebe.
Wewe sasa unaelewana naye vipi? Maana haongei kwa kusikika. Yaani unaelewana vipi kwamba bana umwamba sasa hivi anataka labda apate juisi?
Yeah. Kuelewana naye ni kwa ishara, tunatumia ishara.
Umejifunza hiyo.
Yeah, naielewa vizuri sana.
Okay.
Ishara kwa mfano ukipita pale na maji yako unapiga maji na nini, ataangalia yale maji, atakupiga jicho. Maana ile anataka maji, kupiga maji na yeye. Ukipita na chakula chako na yeye ataangalia huo msosi kama anahitaji. Ataangalia hicho chakula na yeye anataka kula muda huo. Au kila kitu cha tofauti na yeye atakitaka.
Kama anaumwa sehemu.
Umpatie hicho kitu.
Unajua saa ingine mguu kama unauma hivi anaweza akajishika kama nini. Sisi tunaweza hivi. Yeye anaonyesha ishara gani?
Kwa mfano akiwa anataka kujinyoosha, kwa maana mgongo unauma tuseme, atalia au atatoa ishara fulani ya maumivu. We mwenyewe utamuelewa kwamba anahitaji kunyoshwa sehemu fulani. Kama ni mkono umekaa vibaya, atauangalia ule mkono, afu atakuangalia we muhusika. Utajua kabisa huo mkono haujakaa vizuri, utaurudisha sehemu inayohusika.
Mwezi wa 12 inshallah atatimiza miaka 16.
Ndio.
Uko naye kwa muda gani wewe?
Sasa hivi miaka kama 6.
Miaka 6. Tangu akiwa na miaka 10. Lakini kwa muda wote huo ushajua lugha gani ya kuzungumza, ishara na kila kitu.
Ndio, kila kitu anaelewa, anaelewa lugha zote mbili, Kiingereza na Kiswahili.
Na umeamua kujitoa kabisa katika maisha yako mengine kubaki hapo tu, si ndio?
Sio kujitoa maisha kabisa, lakini kwa sababu hiyo kazi naipenda na naikubali.
Safi sana.
Kuna mtu alikufundisha?
Nilikaa na wataalamu wanaoweza hizo kazi na mimi nikawa mtaalamu pia. Yeah.
Unajifunza nini kwenye maisha? Kuangalia maisha yake alafu ukicheki jamii jinsi ilivyo, maanake wewe ndo umuhusika zaidi pale, unaona kila siku, kila siku yani ile uko nayo. Wewe unajifunza nini kutokana na changamoto hiyo?
Huwezi jua kesho kesho kutwa itakuwaje kwenye maisha yako. Kwa hiyo pale mimi najifunza vitu vingi sana. Siwezi jua kesho yangu itakuwaje. Kwa hiyo pale mimi niko pale najifunza mambo mengi. Inaweza ikakutokea, mtu yoyote anaweza kumtokea maishani. Kwa hiyo mimi mwenyewe hata ikinitokea siombi, lakini hata ikinitokea najua jinsi ya kukabiliana nayo hiyo. Kama ilivyokuwa kwa Miss T hapa amesema, kwa mara ya kwanza kilivyomtokea hicho kitu ilikuwa ngumu sana kwake, kwa sababu ni kitu kipya kwenye maisha yake.
For sure.
Kwa hiyo mimi pia ikinitokea hiyo tayari nitakuwa naelewa jinsi ya kukabiliana na hiyo changamoto.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Ulimkuta nani anasaidia malezi?
Nilikuwa tu wadada. Wadada ndo walikuwa naye muda wote. Na mimi ndo nikaingia pale nikashika usukani na nikakae.
Nakimbiza.
Misi, ulikodisha ama uliwaajiri wadada wangapi tangu kuanzia ule usaidizi wa malezi?
Nyumbani nilikuwa nalazimika kuwa na wadada wa kazi wawili. Pembeni ya hapo nilikuwa na ndugu ambaye hata nikiwa busy na shughuli baadaye alipotengamaa akawa sawa angalau na mimi nitafute kipato, kulikuwa na ndugu ambaye ana overlook nyumba kwa chochote kile. Wadada mmoja alikuwa anadili tu na mambo ya usafi, kupika. Yule mwingine kazi yake ilikuwa ni mtoto tu. Yaani mwanangu ana ratiba maalum kuanzia anapoamka mpaka anapoenda kulala. Hata milo yake ina ratiba, imeratibiwa yani. Kwa sababu watoto wetu wanakosaga virutubisho vingi mwilini.
Hata ukuaji wao ni dumavu. Umenielewa? Kwa hiyo lazima kuwa makini sana kwenye chakula, balanced diet anayoipata. Kwa hiyo hiyo inakulazimu anayemhudumia mtoto anakuwa mwenyewe. Yaani asifanye shughuli nyingine yoyote, kwa sababu ni muda wote mtoto ana demand. Huwezi ukamlaza ubavu mmoja kwa muda mrefu, baadaye inabidi umgeuze. Mwanangu anapenda katuni, ndio hivyo. Ukishaweka katuni, kama haipendi kaboreka, ataanza kulia, inabidi umbadilishie. Yaani muda wote lazima uwe active naye. Kwa hiyo hiyo ili ni lazima, lakini bado tulipitia changamoto nyingi na wadada wa kazi mbalimbali. Kuna wengine walikuwa wanampiga, kuna wengine, yani kuna vitu vingi sana tulikuwa tunapitia. Nikaona bora niende nyumbani nikachukue mtoto wa ndugu yangu nimpe huu usukani, kwa sababu angalau hata na mimi nakuwa na peace of mind, kwa sababu ni damu yake.
Yeah.
Umenielewa?
Sure. Sawa, maisha yako binafsi, uliacha kazi, uliacha vitu vingi ambavyo ni vyanzo vya kupatia pesa kwa sababu ya kumlea mtoto. Alikuhitaji muda mwingi sana. Kwa sasa unaye ndugu yako ama msaidizi ambaye anasaidia kulea mwanao. Unahisi unaweza unapata nafasi sasa ya kutafuta pesa?
Sasa hivi nina uhuru mkubwa. Sio sasa miaka 4 5 iliyopita mpaka sasa hivi uhuru wangu mkubwa sana, kwa sababu tayari mtoto wangu ana ratiba Jumatatu mpaka Ijumaa anakuwa shule.
Okay.
Umenielewa? Kwa hiyo activities zake zote za kimazoezi na nini zinakuwa handled na professionals.
Okay.
Ana ratiba za kuogelea mara 3 kwa wiki, ni mazoezi kwake. Na bado ana usimamizi mkubwa kwa sababu transition ya kutoka Arusha kurudi Dar bado sijajipata vizuri.
Okay.
Kwa hiyo yuko kwa bibi yake mzaa baba.
Sawa.
Kwa hiyo yuko surrounded na familia kubwa.
Ngoja nimalizie ila hapa Gangana. Wewe ni mtangazaji mkali sana kama Gangana alivyosema way back. Mimi sikubahatika kukusikiza sana lakini nimesikia story zako. Una wish siku moja kurudi kufanya hichi ambacho si pia tunakifanya?
Mbona nilirudi kwenye media kwa muda wa mwaka mmoja actually, mwaka jana mpaka mwaka huu nilikuwa kwenye media fulani hivi, nikitangaza hapa Dar Masaki pale.
Arusha. Yes, yeah. Mjini. Maeneo fulani ya mjini.
Asubuhi ilikuwa.
Maeneo fulani ya mjini.
Na kina Bina Kasembo.
Nilikuwa nafanya kipindi cha asubuhi, mara nyingine kipindi cha jioni. So ni juzi tu nili step back tena, na nikasema taasisi ambayo ninataka kuijenga ina uhitaji mkubwa zaidi, kwa sababu tumekuja kugundua kabla ya event ya mwaka huu demand ni kubwa sana. Wazazi na walezi wako wengi sana kila kona Tanzania, lakini bado hawana elimu tosha kuhusiana na maradhi hayo.
Wewe unapiga story za pengine ratiba na nini na nini. Wewe tukikisikia vile vile unaona kuna changamoto. Je, kwa yule ambaye hana wazifa kama wewe, yupo tu kijijini huko, yani hana uwezo hivi, hiyo hali ikoje yani? Kwa sababu wewe unasema mtoto anaenda shule, kuna mwingine hawezi hata kumpeleka shule.
Mi naomba niwasemee hao tena. Kwanza moto ya mwaka huu, yani au malengo yetu ndani ya miaka 5 hivi, kitu cha kwanza ni kupiga kelele kwa serikali. Maana hatuna elimu jumuishi. Watoto wetu wakipelekwa shule maalum kwa sababu ya hali zao wanahitaji physiotherapist, occupational therapist. Maana yule haendi shule kawaida, ana masomo yake maalum na mazoezi. Utaambiwa hawana wataalamu. Kwa hiyo mama analazimika kwenda kumpeleka kliniki za kawaida za mahospitali na kuhakikisha anajifunza yeye kama yeye kuweza kumfanyia mtoto wake mazoezi nyumbani. Listi ni ndefu sana kwa sababu atapata nafasi ya kuonana na professionals mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo siku hizo zingine zote mtoto anafanya nini?
Yaani mimi napata picha yani, unajua kuna mzazi ana chakula, ana nini, bado ana mtoto nini.
Kwa hiyo exactly. Kwa hiyo sisi tunaipigia hiyo kwanza kwa sababu kungekuwa na elimu jumuishi na mtoto akaweza akapelekwa shule akaachwa pale unajua kabisa masaa yako kadha wa kadha, mama ana uwezo au mzazi ana uwezo wa kwenda kutafuta chochote kitu akiwa amejipangilia kwa muda specific.
Changamoto.
Lakini changamoto kubwa zaidi tena hii imetokea juzi. Tumejaribu kutengeneza hata groups kuweza kuendelea kuongea na wamama wengine.
Changamoto kubwa sana ni Wizara ya Afya. Mheshimiwa Waziri, naomba utusikie. Mama Mheshimiwa Samia Suluhu, tusikize. Kwa sababu baada ya Total Afya Insurance kufutwa, wazazi wamepoteza watoto wengi sana. Kwa sababu watoto wetu bado tunasema changamoto yao kubwa ni ulemavu.
Okay.
Huu ulemavu, mtoto asipofanyiwa mazoezi tosha, viungo vyake hupinda. Mtoto asipokuwa na accessibility ya kupata dawa na matibabu, kama mzazi hana hela, ni kwamba maisha yake yako hatarini. Kwa sababu ni ngumu kujua huyu atakuwa na umwa hiki. Haongei, hafanyi chochote. Mtoto analia tu, si lazima uende hospitali. Sasa mfikirie yule mzazi wa kijijini ambaye hata shilingi 2000 kuweka mezani ni shughuli. Alafu atoke pale afike kituo cha afya, bado anahitaji kulipa pesa.
Sawa sawa. Huyu ni mtoto wako wangapi?
Huyo ni wa pili na wa mwisho. Nina watoto wawili tu, binti ya wa mwisho.
Na wa mwisho. Kwa hiyo umefunga kazi yani. Hakuna tena shughuli nyingine.
Ngoja nikwambie, katika mazingira rahisi ya kukuelezea ni kwamba yeye bado anahudumiwa kama mtoto wa miaka 2 3, umenielewa?
Yes.
Oh, yes.
Kwa hiyo kama mpaka leo anavaa Pampers, mpaka leo analishwa, anavishwa, anaogeshwa, yani anahudumiwa kama mtoto ambaye ni mdogo, ambaye anahitaji kuhudumiwa kila kitu. Unaenda kuongeza mwingine wa nini ndugu yangu?
Babake yuko wapi? Babake. Tujue babake.
Babake anaishi Marekani.
Upo naye pamoja katika msaidizi wa malezi na nini?
Usaidizi wa malezi nadhani familia yake, upande bibi yake, shangazi yake wako na mimi pamoja
Kwa baba.
Ameshamuona mtoto wake
kama mara tatu hivi.
kwa miaka yote 16.
Mara tatu au mara nne nadhani.
Kwa hiyo sio ushirikiano mkubwa sana na baba.
Sio kwa kiasi hicho, sio. Lakini mimi nashukuru Mungu, nasema alhamdulillah, unajua kama mama yake yuko pale kwa niaba yake. Kwa hiyo tunashukuru at least ushirikiano huo upo kwa ndio ni mbongo.
Babake naye ni mbongo.
Awe najua unakokwenda Halid. Halid wewe mkorofi sana.
Okay.
Alikuwaga producer maarufu hapa Tanzania.
Ndio nataka niulize hilo swali kwamba
Subiri. Alikuwaga producer maarufu hapa nchini basi, lakini anapenda privacy yake.
hapa nchini
Kwa hiyo kila mtu ana maamuzi ya
producer wa muziki, si ndio?
Tuiheshimu pia.
ndio, tuishie tu hapo.
Producer wa muziki alitengeneza ngoma kali.
Nyingi sana tu.
Ngoma moja hapo ni ipi?
Sasa hapo si nitakuwa naweka wazi kabisa. Hayo mengineyo yeye mwenyewe akijisikia siku kuongelea ataongelea.
Tuzungumze.
Bana, turudi tena kwa Shubi. Mwisho tutakuja kuzungumza namna watu wanavyokupata na nini na nini kwa changamoto. Yupo mchizi mmoja mtaani kwetu, mimi namjua kabisa. Anamfanyisha mazoezi dogo.
Ndio.
Na dogo nimeona kwenye picha wakati mnazindua akasema, kumbe naye yupo kwenye hiki chama. Yule jamaa ana miaka 26 nafikiri. Yule jamaa yani naishi naye mtaani. Yule dogo ambaye anafanyiwa mazoezi. Yaani ni kijana huyo naye. Kila siku kuanzia labda kwenye saa 8 saa 9 hivi wanakata mitaa na nini, wanapiga tizi, wanakimbia. Shoni yule jamaa kumbe bwana analijua bwana. Mchizi ananiita, ananikumbatia, ananihagi nini nini. Nafikiri labda anaona labda kwenye TV na nini na nini.
Of course, yes.
Na ana vibe kinoma. Yaani ana vibe sana hivi. Wale jamaa mnaishi nao vipi wale kwenye tizi wale? Maana wanaonekana wana nguvu nao wale.
Ni kweli wana nguvu. Mimi hao sijabahatika kukaa nao sana. Nimekaa nao yule anatembea, mimi naye mhudumia atembei.
Kwa sababu yule anatembea.
Ngoja nikusaidie. Kuna kitu medical term yake inaitwa cognitive disorders. Sasa ndani yake kuna ulemavu mbalimbali wa ubongo. Kwa hiyo kuna autism, kwa Kiswahili usonji. Utakuta watoto wengi wenye usonji au autism, Mwenyezi Mungu anawajalia, wanakuwa slow kwenye kuongea speech au kwenye uelewa, lakini anatembea, anaweza kawa anajiweza.
Yes.
Na zenyewe zina category mbili tofauti, kuna mild na severe. Umeelewa? Yule wa severe anakuwa hypertension na nini, anakuwa
Ana vibe.
na vitu vyake tofauti. Kila mtoto na lemavu hizi mbalimbali wanakuwa na specification zao tofauti. Kila mtoto yuko tofauti.
Okay.
Utakuja tena kwenye cognitive disorders, kuna wale wanaitwa Down syndrome. Nadhani utakuta wanafananaga mpaka vichwa, wanakuwa na masikio madogo. Ile ni Down syndrome. Na mwenyewe ana dalili zake tofauti na ukuaji wake tofauti.
And then unakuja cerebral palsy ambayo ndio mtindio wa ubongo. Asilimia kubwa ya hawa ni wale ambao hawajiwezi kwa chochote, mara nyingi wanakuwa kwenye wheelchair na wanaohitaji msaada muda wote. Lakini wale wenye mild utakuta wengine wanaweza kuongea, kuna baadhi wanaweza kutembea. Mimi na rafiki yangu, dada yangu anaitwa Regina Mwenge, kijana wake ana miaka 26, yeye anatembea, anaweza kutumia simu, starehe yake ni YouTube. Akishika simu yake anajua wapi pa kwenda na internet, kisha atakufuata.
Anajua wapi YouTube ilipo. Anakwambia weka mzigo.
Bando.
Anakuonyesha, yani hapo unajua kabisa
Mzigo umekata.
Anaweka nione ile ngoma.
mzigo umekata. Anaweza kujilisha, umenelewa. Kwa hiyo ila yeye alikulia Marekani. Labda huduma za kule zilikuwa nyingi na stahiki akiwa tangu mdogo, tofauti na hapa ambapo huduma kidogo bado hatuko sawa.
Shoni, ipo dhana ile ya
Ndio.
pengine Tayana pia umeshasikia ile. Yaani unapita labda kwenye mtaa hivi unamkuta dogo yuko nje. Yaani anatolewa tu nje na kaa nje. Sasa kuna ile za Kiswahili ni wale jamaa watakuwa mtoto wao wamemtoa msukule hivi ndio maana yupo yupo tu.
Msukule.
Hela kuna pesa inaingia hapo.
Yes, yeah.
Unajua wadosi.
Hiyo dhana hiyo wazazi mnaichukuliaje hiyo jamani?
I say kuna kaka mimi hiyo ilishanitokea. Kuna siku tuko sehemu tu kijiwe si mbali na nyumba nilikuwa naishi, tunapiga story. Katika story tulikuwa tunaongelea mambo ya finance na utunzaji pesa na nini. Yule sijui alitoa wapi guts za kusema wewe unatuelekeza sisi, wewe si maisha yako yamefanikiwa, umemweka mwanao msukule.
Kuzungumza.
Du.
Ai, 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 ai. Yaani nilijikuta nalia, lakini sasa tuliokuwa pamoja kwenye meza walimpiga yule kaka, kwa sababu wale walikuwa wananifahamu, nimekaa hiyo sehemu muda mrefu, mpaka ujauzito unakuja, mpaka najifungua, mpaka mtoto anakuwa, mpaka anaugua. Umenielewa? Walimpiga, walimwambia ni marufuku, hatutaki kuona katika eneo letu la biashara. Inaumiza sana. Yani
Kunahitaji kutolewa elimu kubwa sana
Sana, sana,
elimu ni
dhana hiyo kwa watu.
sana. For sure.
muhimu sana, na shida kubwa sana kwa Tanzania au Afrika ni stigma, ndio hiyo tunaita. Kwa hiyo sisi kupitia CP Tanzania tunataka tuwafikie wadau wa Tanzania, jamii, kila kona ya nchi, mpaka elimu. Unajua wengi wanaficha watoto ndani kwa sababu kuhofia hilo jamii.
Yeah.
Ukiingia naye kwenye daladala kila mtu anakushangaa, lakini yeye pia ana haki. Wewe kama Mtanzania, kama raia, kazi yako ni kuhakikisha unanipa msaada. Ukiona mtoto ni mkubwa nimeelemewa, nisaidie, sio kumshangaa.
Uliwezaje? Kwa sababu wengine kama wewe binafsi kuna kipindi ulitamani hata ujiue. Lakini kwa bahati mbaya sana wapo wengine ambao pengine wanatamani wawaue watoto wao. Yaani bora mtoto aondoke kwenye ile familia. Kukomaa kwako kwamba naenda India narudi na nini na nini na nini, kipi kilikuwepo yani nyuma ya nafsi yako kwamba ni lazima mimi nipambanie hili?
Tuseme kila mtu ana makuzi tofauti, exposure tofauti. Mimi mwanzo na mimi nilikuwa na hilo, yani kwa nini? Unajua ukishafika ukajiuliza wewe kwa nini, kwa nini, kwa nini, unaishia kukufuru. Lakini siku zilivyokuwa zinaenda ndio unapitia changamoto, unasema nitatoboa, nitatoboa. Ila baada ya kuaccept unasema hivi kweli Mwenyezi Mungu anakupa mtihani usioweza?
Hapana.
Anakupa kwa makusudi fulani.
For sure.
Nikasema perhaps kwa elimu nilionayo au uelewa nilionao, mafunzo niliyoyapitia, madaraja tofauti ya makuzi kwa mtoto niliyoyapitia, labda nilipewa makusudi nisaidie wale wengine kuwaelimisha.
Sawa.
Kila mtu anachana, usifikirie mimi hapa niko ndugu, utaniona huko barabarani nacheka na nini, na mimi napitia changamoto zangu. Shahidi huyu hapa. Mara ngapi unanikuta chumbani kwangu nimejifungia huko nalia tu. Mara kibao.
Mara nyingi sana huwa nafanyaga hivyo.
Ni triggers mbalimbali, kila binadamu anapitia changamoto zake. Hakuna si aliyekamilika, kila mtu ana mapungufu yake. Lakini kuna triggers mbalimbali unajikuta tu unarudi pale pale. Lakini unasema, unapiga moyo konde, nitanyanyuka, nitanyanyuka.
For sure. Kuna zile tuzo wanapewaga sio na nini malikia sio nini nini na nini. Sisi bana Nipe Tano hatuna tuzo ya kukupa, labda ya maneno tu. Kwa sababu pia tungekuwa na crown tungekuvisha, au sio? Wewe ni mwanamke wa mfano.
Hamna hata maua ya DJ Omi.
Hauna alete tuzo yote tumpe.
Leta hata maua ya saa 4 pale nje na nini tu. Tumpe yani hata kijiua kimoja hivi.
Of course. Yeah, ni mwanamke wa mfano. Yaani mimi nimekuwa interested sana kusikiliza ambavyo vitu ulivyopitia na nimevutiwa sana na upambanaji wako. Ni wachache sana Wanawake unajua ulivyokuwa pisi na nini, wanawake usitadua tamua bora mweke pembeni nani, lakini umeamua.
Nashukuru sana. Oi, wewe mi dada yako.
Ni sawa, lakini tunazungumza ukweli.
Hebu niamkie, niamkie, niamkie.
Shikamoo dada.
Maraba.
Sawa, kwa uzuri ulionao na matatizo uliopambana nayo.
Shoni, mbona unazunguka hapo hapo?
Ngoja tumalize hii.
Unazunguka zunguka hapo hapo, umekuwa Max Nzengeli.
Sikiza kwambie.
Ama Boka unaenda mbele unarudi nyuma.
So tulia basi.
Hivi Halid una matatizo gani? Unajua kabisa debi inakuja. Yaani umefanya makusudi. Mwana Yanga mwenzio. Mwana Yanga mwenzio huyu.
Au mwana Yanga huyo.
Kuna Ateba, sijui mnamjua.
Ay.
So pongezi sana, hongera sana. Mwenyezi Mungu akubariki, akupe nguvu, uendelee kupambana.
Nashukuru sana.
Tayari shasema kwamba ni huu ugonjwa atakuwa nao.
Amina inshallah.
Hatuwezi sema tena kupona, lakini tunachoomba ni nguvu na unafuu apate.
Miujiza pia inatokea.
Kuna miujiza pia inaweza kutokea, so kila laheri.
Nashukuru sana.
Tunakupata vipi? Tunakupata vipi?
Mi nadhani kwa Watanzania ninaomba niendelee kuwasihi. Fuatilia kurasa zetu za mitandao ya kijamii.
Alafu Instagram yako haupo siku hizi?
Sasa hivi ukiingia pale unakutana na Cerebral Palsy Tanzania, CP Tanzania.
Ah.
Tulisema tuanze na hiyo kwa sababu tayari ina watu wengi. Kama mtu yoyote ana maswali yoyote, iwe Facebook iwe Instagram, ni rahisi kwa sababu sisi tunakaa na kompyuta hizo masaa 24 na tunajibu moja kwa moja. Nikitaja namba yangu ya simu kwenye TBC, ndugu yangu, nitakuwa silali kwa sababu nilitoa kwa ajili ya kuandikisha vikundi ambavyo vilishiriki kwenye tamasha langu. Nilijikuta napokea simu kila siku mpaka saa 10 alfajiri. Kwa hiyo mimi naomba
Wakitutafuta sisi.
Yeah, of course. Wadau pia wanataka kuwekeza na nini kukusupport, yeah.
michakato ikienda ikakaa sawa, basi kutakuwa na official number. Tutataraji hiyo simu itakuwa inapokelewa masaa 24 ili kutoa maelekezi. Mama, sijui niko mkoa fulani, mtoto wangu nadhani ana dalili hizo, basi tutakushauri bwana, kwa karibu nenda sehemu fulani, kaonane na madaktari wa aina fulani, upate diagnosis. Ukitoka hapo ikiwa ni hivyo, uende hapa. Ni point A kwenda B. Wengi wanakuwa hawaelewi naanzia wapi.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi tunataka kuweka daraja kale kwamba ehe, nenda hapa, taasisi hii itakusaidia hapa.
Sawa sawa. Na mimi nampa maua sana Shubi mshikaji wangu. Hongera sana bwana kwa moyo huo mshikaji wangu.
Shukrani brother.
Yani bila shaka ni Tayana sijui ana nini cha kukulipa. Kwa sababu si unaona anapiga mishe zake.
Sina. Sina.
Naona kabisa.
Kumbe wewe tu wewe ndo unapambana na dogo na nini.
Mungu ndo atakayemlipa, yes.
Mimi sina cha kumlipa Shubi.
Mpe hai mwamba.
Mwamba zimefika hizo, usijali.
Mwambie bwana washikaji tupige nao story walikuwa wanakuzungumzia na nini na nini, mpe tano nyingi sana yani mwamba yani.
Zimefika.
Na siku wanaitazama hii, of course, interview kwenye TV muonyesheni.
Unajua Misi alitaka aje naye hapa.
Mwamba atafurahi kweli.
Unajua alitakiwa aje naye hapa.
Nilitaka nimlete lakini Halid akasema au usimsumbue mtoto.
Yes, yes.
Ila juzi kati hivi aliniona kwenye TV, basi nasikia alishangilia kweli kweli, utafikiria
Ya, kuna interview fulani alikuwa anaiangalia akamuona bi mkubwa aisee.
Anapiga moyo.
Sema tutakuja kumuona pia.
Ila nimsihi Shubi, naomba tafadhali acha kumfundisha mtoto wangu kuangalia mpira.
Shubi. Sasa kwa nini dogo nasi anampenda?
Si Simba yule? Yule Simba yule.
Sasa huyu anataka kumvalisha jezi
Ya Yanga.
Mwamba mwana Yanga yule.
za Yanga. Umeona? Umeona?
Yule Munya Mateba yule.
Ila debi ya mwisho tuliangalia naye, basi bwana yule tukasema, dogo, unajua siku tutakupiga makweli. Kwa sababu haiwezekani Yanga ikifunga ushangilie. Akisikia watu wanashangilia na yeye anashangilia. Ikifunga Simba anashangilia. Tukamwambia unatuconfuse ndugu yangu. Manake mimi na huyu ni watani wa jadi vile vile.
Ila anafurahigi zaidi Yanga ikifunga.
Bwana. Hongera sana, shukrani sana.
Umesikia mambo yetu?
Yule mtoto wako mwingine Miss yule yupo? Mtoto aligombea Miss Tanzania bana.
Hatari yule.
Umeona, nilijua tu tutarudi.
Shukrani mama mkwe, hongera sana.
Asante sana Khalid, shukrani sana ise. Shon, asante sana.
Haina, tuko pamoja sana.
Yule yupo na tunaendelea kudunda. Tulishakwambia vigezo na masharti kuzingatiwa.
Ai, bana katika ni
Na wimbo wangu inabidi aje kwa video vixen.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.